Mbappe wa Mali kukutana na mabosi Yanga usiku wa leo. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo. Asubuhi hii ya leo katika Spotika Michezo ipo stori moja ambayo imegonga vichwa vya habari za magazeti ya michezo, magazeti makubwa kabisa ya michezo hapa nchini, ikimhusu mchezaji wa kimataifa kutokea nchini Mali Diakite, ambaye inaelezwa leo usiku huenda akakutana rasmi na mabosi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuangalia uwezekano wa kumalizana naye kwa ajili ya usajili wa dirisha kubwa pale litakapokuwa limefunguliwa. Taarifa hiyo inaeleza kama ifuatavyo, nitakusomea vile ambavyo imeandikwa. Inasema Yanga winga Bamako uso kwa uso Dar es Salaam, inaelezwa ndio usajili wa kwanza wa wananchi. Hicho ni kichwa cha habari cha taarifa husika, lakini ndani inaeleza wakati Yanga leo siku ya Jumatano wakiwa wanaingia uwanjani kumenyana na Real Bamako katika mchezo wa marudiano wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiachana na kazi ya kusaka ushindi, pia kuna kazi nyingine ya kumfuatilia kwa makini winga fundi Cheickna Diakite mwenye umri wa miaka 18. Winga huyo raia wa Mali katika mchezo uliopita ambao ulipigwa Jumapili kule Bamako nchini Mali, alionekana kumsumbua vilivyo beki wa kulia wa Yanga Juma Shaban, kitendo ambacho kiliwashawishi benchi la ufundi la Yanga kuanza kummezea mate. Yanga leo Jumatano katika uwanja wa Benjamin Mkapa, timu hizo zinatarajiwa kumenyana, Yanga wakiwa wenyeji, Bamako wakiwa wageni, ukiwa ni mchezo wa round ya 4 ya hatua ya makundi kundi D la mashindano hayo. Chanzo cha ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kimeliambia gazeti moja hapa nchini kuwa benchi la ufundi la timu hiyo mara baada ya kufurahishwa na uwezo wa Diakite aliyoonyesha kwenye mchezo wa kwanza limejipa muda tena wa kumwangalia zaidi kwenye mchezo wa leo Jumatano kabla ya kupitisha mazima jina lake kwenye usajili wa dirisha kubwa. Nitanukuu kile ambacho amekizungumza chanzo hicho kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Inasema jina la Diakite lipo katika akili za benchi la ufundi la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamependekeza kwa uongozi wa Yanga kumfuatilia winga huyo katika mchezo huu wa marudiano. Unajua, katika mchezo wa kwanza ambao Yanga tulikuwa ugenini na kupata sare ya bao 1-1, jamaa alimsumbua sana Juma Shaban, lakini pia alionyesha uwezo mkubwa, ambapo benchi la ufundi lilipeleka kwa uongozi jina hilo kwa ajili ya kumchunguza tena winga huyo katika mchezo wa marudiano. Hivyo pengine kuna jambo linaweza kutokea katika dirisha kubwa kama wataridhika na kiwango chake pindi watakapomwangalia tena kwa upana zaidi kesho, kwa maana ya leo sasa Jumatano, kilisema chanzo hicho. Ikumbukwe mara tu baada ya mchezo dhidi ya Yanga nchini Mali, winga huyo wa Real Bamako alipata nafasi ya kuzungumza na Engineer Hersi Said, huku akichukua pia taarifa zake binafsi, na inaelezwa kuna uwezekano mkubwa kama Yanga wataridhika na kiwango cha mchezaji huyo leo siku ya Jumatano usiku akakutana tena na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga akiwamo Engineer Hersi Said. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on, ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatoka.